Karibu katika tafakuri ya neno la Bwana, mtoto wa Mungu, kutoka Prayer Partners. Katika siku ya leo tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo ametulinda katika weekend yote hadi siku ya leo ya Jumatatu. Karibu katika kipindi hiki, na siku ya leo neno linasema usiogope, na limejengwa kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 41 na lile fungu la 11 mpaka 12. Nalo linasema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Fungu la 11 nasema, tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayari na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Lakini ile fungu la 12 la mwisho linasema, utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala wale waliofanya vita juu yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Karibu uweze kutufundisha na tuko tayari kusikia katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Yupo bwana mmoja aliyekuwa na punda. Yule punda alimtumikia kwa muda mrefu, akamletea utajiri mkubwa. Yule bwana baada ya kupata ule utajiri hakuona kwamba punda yule alikuwa wa thamani kwake. Somo muhimu sana. Wale ambao wanatusaidia katika maisha, wale ambao wanatubeba, the helpers, destiny helpers, wale mara nyingi tunawasahau tunapopata mafanikio. Lakini kuna jambo lingine katika uongozi, unapokuwa katika maisha ya kawaida, unaweza ukawa unatendewa mabaya, lakini unahitaji ustahimilivu, unahitaji hekima ya kuweza kuhandle pressures mbalimbali. Labda katika maisha inawezekana udhalilishwaji, ukadhalilishwa, inawezekana ukatendewa mambo ambayo si haki. Na kuna jambo la kujifunza hapa. Yule punda, yule bwana akafikia mahali sasa akaona punda kazeeka, hana haja naye tena. Kachimba shimo. Baada ya kuchimba lile shimo refu, akamtupa yule punda katika lile shimo. Alivyomtupa katika lile shimo, akawa sasa anachukua beleshi koleo, anachukua udongo anatupa, anachukua udongo anamtupia yule punda katika lile shimo ili amzike, kwa sababu hana haja naye tena. Yule punda kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anatupiwa ule udongo, akawa anajitikisa. Anapojitikisa ule udongo unaanguka katika lile shimo, alafu anaukanyaga. Na mhubiri mmoja wa Kiingereza akawa anasema, when they throw dates on you, when they revile you, wanapokudharau, wanapokudhalilisha, wanapokutukana, wewe jitikise. Udongo ule unaanguka, yale madongo wanayokutupia, jitikise. Madongo yale yanaanguka chini, alafu yakanyagie. Mhubiri wa Kiingereza anasema, you go to shake it up and stamp it down. So you go to shake it up and stamp it down. Katika dunia ya sasa, kwa wale ambao wanaonyesha mafanikio, wanaonyesha kumtumaini Mungu, kumtegemea yeye, maadui wengine mbalimbali wanapokutupia madongo, si wakati wa wewe kuwatupia madongo pia. Just shake it up and stamp it down. Shake it up and keep on stamping down. Kwa hiyo jitikise, alafu unafanyaje? Unakanyagia. Jitikise, alafu unakanyagia. Mtu wa Mungu, haya hayataisha katika dunia hii. Na mara nyingi inaonekana yale mambo yanapokwenda kuwa mazuri, unapokuwa una jambo moja kubwa ambalo wafitini, watu wa fitna, Watu wenye roho mbaya, wenye roho za vyura, wanapoliona kwamba ni jambo zuri ambalo linakwenda kukutoa. Kama mimi hapa kuna kitabu changu ambacho kilikuwa kinakwenda kuzinduliwa karibuni, basi watu wanaweza wakaona kwamba huyu bwana anaenda kutoka huyu. Kwa hiyo unaweza ukatupiwa madongo ya aina mbalimbali. Wewe pia katika sehemu yako ya kazi, katika biashara yako, katika maisha yako, huenda unakutana na watu wenye roho za vyura wa namna hii, watu wenye roho mbaya, watu wenye fitna wa namna hii. Inawezekana, lakini Mungu anatuambia leo usiogope, usiogope. Anasema katika fungu la 11, tazama wao waliona hasira juu yako watatahayari na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Ni Biblia inasema. Utawatafuta, fungu la 12. Excuse me. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Mtoto wa Mungu, kwenye nyakati mbalimbali katika maisha yako, nawe unaweza kuwa unakutana na vitu kama hivi. Inawezekana pia hata sasa hivi ukawa unapitia fitna za namna hiyo, lakini Bwana anatuambia usiogope, mtegemee Mungu, endelea kumlilia Mungu, endelea kumwomba Mungu, Mungu atakushindia. Basi Bwana akubariki sana na uwe na wiki ya mafanikio. Wale wafitini wasiweze kufanikiwa, na bali wao ndio siku moja wapate kuwa makapi, utawatafuta wala usiwaone. Bwana akupiganie vita yako, Bwana akuongoze katika wiki hii na kukupa mafanikio. Tuombe. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako, asante kwa neno lako, asante kwa kutupa neno la kutoogopa, kwamba katika dunia hii tunayo vita kali kati yetu sisi na Ibilisi. Ibilisi kila lililo jema atalipiga vita na kutaka kuliangusha. Ndio maana hata wewe baba ulipozaliwa, Ibilisi alitaka watoto wote waangamizwe ili na wewe uangamizwe kule, kwamba usiweze kufikia kufanya kazi ya ukombozi ambayo uliifanya pale msalabani na ukatuokoa sisi wanadamu. Baba, asante, wapiganie watu wako, tunakuomba. Wale wafitini, Mungu wa mbinguni, kama sawasawa na neno lako linavyosema, Baba, ukapate kuangamiza, watengenezee utelezi, watengenezee giza na kuwapiga upofu. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu unakwenda kufanya hivyo sawasawa na neno lako, kwa sababu hata huko nyuma umefanya, ukafanye na sasa. Kamfanyie mtoto wako, ukampe ushindi katika wiki hii, katika jina lako Yesu Kristo, amen.